Naam, kama nilivyokwisha kusema awali, ndugu watazamaji, nimepata nafasi ya kukutana na mlezi wa taasisi hii ya vijana ambayo leo imejitolea nafasi yake, muda wake kuja kufanya usafi katika kituo cha Mbezi Beach Makonde. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Mwalimu Moffat Lakson.
Mwalimu Moffat Lakson, wewe ni mlezi, nafahamu wewe ni mlezi wa hiki kituo. Nini kiliwasukuma wewe na vijana wako leo kuja kufanya usafi katika kituo hiki?
Kama taasisi yenyewe ilivyo Youth Investment Association, kazi yetu ni kuinspire vijana, ndio shabaha yetu kubwa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna vijana wa bodaboda, bajaji wanafanya usafi hivi, sehemu yetu ya jamii tumekuja kuwasupport na wao, tumeungana nao kwa kujitolea kufanya nao usafi hapa. Kwa hiyo kwa sababu tu tuna hiyo shabaha ya kuinspire vijana, tumekuja kuinspire vijana pia katika kufanya usafi hapa.
Nini rai yako kwa wazazi au walezi ambao bado hawana uelewa zaidi juu ya swala la mazingira na kuachia vijana wao siku kama hii ya leo kuja kujumuika kufanya mazingira safi?
Rai yangu ni moja tu. Unajua kila mtu, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kila mtu kama angesafisha mbele ya sehemu ya nyumba yake, hatimaye Tanzania nzima ingekuwa safi. Kwa hiyo iwe hivyo pia kwa wazazi na wadau mbalimbali kwamba kila mtu eneo alilonalo liwe safi. Sisi tumeona hao bwana wanafanya eneo lao, kwa sababu ya la kwetu ni safi, tumeongeza nguvu kwa support.
Nyie kama Youth Investors Association, mbali na kufanya mambo haya ya environmental conservation, kitu gani chengine mnajikita zaidi kufanya?
Usingeniuliza hilo swali ningeshangaa, kwa sababu ni moja ya watu wangependa kufahamu Youth Investment Association ni nini. Sisi ni taasisi ambayo shabaha yetu ni kuinspire vijana katika career walizonazo, yani vipaji walivyonavyo, unanielewa?
Ndio.
Kuna mwingine hawezi darasani au anaweza darasani lakini ana kipaji kingine, weza ni uandishi wa habari kama wewe, weza ni upishi, weza ni siasa, mwingine anapenda muziki, mwingine anapenda biashara, mwingine anapenda sana kilimo, mwingine kufuga. Kazi ya Youth Investment ni kuwa-inspire hawa vijana kivipi? Kwa kuwakutanisha watu ambao wameendelea au wamefanya mambo makubwa kwenye career hizo. Kwa hiyo sisi tutapita kwenye shule mbalimbali, tutakusanya vijana, tuwafundishe, hatimaye mbali na shule anayosoma mtu, kipaji alichonacho kiweze kuwa ni fursa kwenye maisha pia. Kwa hiyo kazi yetu ni kuinspire vijana kwenye career walizonazo.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wangu.
Wajiandae kwa ajili ya Youth Investment Association. Ni taasisi kubwa sana. Tanzania nzima itasikia, wanafunzi wote sekondari na vyuoni, mjiandae kwa Youth Investment Association. Hii ni kwa ajili yenu nyinyi.
Asante sana.
Asante sana.